Mambo yanazidi kuwa ni mengi, mambo yanazidi kuongezeka katika familia ya Diamond Platnumz, na hii ni mara baada tu ya Mama Diamond kumkana na kuthibitisha kuwa baba ambaye tulikuwa tunamfahamu kuwa huyu ndio baba wa Diamond Platnumz, Mzee Abdul Juma, sio, na ni mwingine ambaye anaitwa Salum Idi Nyange. Sasa kutokana na hayo Mama Diamond Platnumz aliyoyasema hivi sasa, SoudBrown ambaye huyu anafahamika kuwa ni mzee wa makavu, na akisema amesema, na nakuambia kuwa hafuti kile kitu ambacho amekisema. Ameweza kumtukana Mama Diamond Platnumz na kumvua nguo vilivyo. Lakini pia mpenzi mtazamaji, licha ya hayo tu, pia mtoto wa Mama Diamond Platnumz ambaye huwa mara nyingi anasema kuwa huyu ni mtoto wangu RomyJons, lakini inavyosemekana kuwa yule ni mtoto wa dadake na Mama Diamond Platnumz, japokuwa Mama Diamond anasema kuwa yeye ni mtoto wake, na yeye pia ameweza kusema na kufunguka. Sasa moja kwa moja tusipoteze muda, mimi na wewe tena tukaone kile kitu ambacho wameweza kukisema. Lakini pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kwa wewe ambaye bado huja subscribe, subscribe ili usipitwe na matukio yote ya ndani na nje ya Tanzania na zile burudani zote ambazo tunakuletea hapa kupitia chaneli yako pendwa ya KIM Media, na matukio pamoja na mastori na habari ambazo zina trend pamoja na kumeki headline kila siku. Twende tukaone. Pende kukurudisha nyuma, siku ya jana RomyJons aliweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram na picha yenyewe ndio hiyo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako, picha ambayo inamuonyesha RomyJons na Queendarleen ambaye huyu tulikuwa tunamjua kuwa ni dada wa Diamond Platnumz ambaye anazaliwa naye kwa mzee Abdul Juma. Lakini katika picha hiyo iliweza kuambatana na caption ambayo inasomeka hivi: sisi tunamwachia Mungu, kisha akaweka emoji ambayo inaonyesha kuwa yani huzuni fulani. Mbosso akaja kucomment kwa kusema imekuwaje tena, na RomyJons akaweza kumjibu Mbosso kwa kumtagi na kusema kuwa sisi sasa hivi tumekuwa kama wewe tu Mbosso Mwaya. Mpenzi mtazamaji, yani hapo RomyJons alikuwa anamaanisha hivi, kama ambavyo Mbosso yuko WCB kama mwanamuziki tu wa WCB na sio familia kwamba ni familia wa Diamond Platnumz. Ndio kitu ambacho RomyJons amekimaanisha kwa sasa hivi na sisi tupo tu kama wanamuziki na RomyJons kama ambavyo ni DJ, lakini na Queendarleen ni mwanamuziki wa WCB, lakini sio familia ya Diamond Platnumz. Sasa mpenzi mtazamaji, tukiachilia na hilo la jana, leo tena RomyJons aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram picha ambayo unaiona hapo kwenye skrini yako kama ambavyo unaiona inamuonyesha yuko katika huzuni, majonzi kutokana na hiki kitu ambacho Mama Diamond Platnumz ameweza kukisema. Lakini mpenzi mtazamaji, RomyJons hajaacha hivyo hivyo, bali picha hiyo imeweza kuambatana na ujumbe mzito na aliweza kusema hivi kupitia caption: nipo nawaza siku ikigundulika na sina undugu na Diamond, kisha akaweka emoji za huzuni chini, akaweza kusema hivi: je, mtanitenga? Mtani unfollow? Hamtopenda tena komenti zangu, nitafukuzwa Wasafi, sitotumia tena kakake Diamond, nitatumia aliyekuwa kakake Diamond. Kisha chini akamalizia kwa kuweka emoji za kulia. Mpenzi mtazamaji, huyo ni RomyJons ambaye Mama Diamond Platnumz anasema kuwa ni mwanangu, lakini ni mtoto wa dadake na Mama Diamond Platnumz ndiye ambaye ameweza kusema hivyo na kuposti picha ya huzuni kabisa. Na hapo moja kwa moja mashabiki wa RomyJons na watu wengi kibao wameweza kufikiria mbali na kusema kwa RomyJons kusema hivyo anamsemea Queendarleen katika hali ambayo sasa hivi anayo wakati mgumu kutokana na hiki Mama Diamond Platnumz alichokisema kuwa yeye hana undugu na Diamond Platnumz, kwa sababu Mama Diamond kusema kuwa Mzee Abdul sio baba wa Diamond Platnumz inamaanisha kuwa na Diamond Platnumz hana undugu na Queendarleen. Kwa hiyo sasa hivi ni mwanamuziki tu Wasafi na muda wote anaweza akafukuzwa na vitu kama hivyo. Sasa ndio maana akaamua kusema hivyo, lakini watu wengi wakaweza kumwambia kuwa jikaze bwana, wewe ni mwanaume usiseme hivyo na vitu kama hivyo. Lakini mpenzi mtazamaji, Tukija kwa mzee mkavu SoudBrown mwenyewe, huyu huwa akisema kitu hafuti. Yeye aliweza kuposti picha kupitia akaunti yake ya Instagram, picha ambayo ni ya mamake na msanii mkubwa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, namzungumzia mzee mzima Alikiba. Na katika picha hiyo ni picha ambayo inamuonyesha Alikiba yupo na mamake katika mazingira ya utu uzima, lakini pia katika mazingira ya utoto, na picha ndio hiyo ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Kisha akaweza kuandika caption ambayo moja kwa moja inamlenga Mama Diamond Platnumz. Sasa twende tukaione caption hiyo ambayo SoudBrown ameweza. Kwanza kabisa alianza kusema hivi, mama mwenye adabu zake hanaga skendo za kingese. Hilo neno kingese hapo, mpenzi mtazamaji, kumradhi. SoudBrown ameligeuza, badala ya kisenge ameweka kingese na akaweka emoji, kisha akaendelea kusema hivi, kama unamkubali mama, alafu akamtag official Alikiba, yani mama Alikiba, alafu una simu yako OG, basi dondosha za makopa, yani emoji ambazo zinaashiria upendo kwa mama Alikiba. Na akamalizia kwa kusema hivi, Mungu awape maisha marefu mama zetu wote wenye adabu, amen. Na akaika emoji ya kushukuru. Mpenzi mtazamaji, SoudBrown kusema hivyo hapo moja kwa moja alikuwa anamlenga Mama Diamond Platnumz ambaye amekuja kusema vitu ambavyo watu wengi wamesema kuwa ni pointless, kwa sababu ukiangalia unakuja kumdhalilisha mzazi mwenzako, hata kama kweli ile mimba sio ya mzee Abdul Juma, ulimbambikia na vitu kama hivyo, ukamsukumizia kwamba hii ni ya kwako na akamlea mtoto, au hata kama mtoto hajamlea lakini mmeishi kwake, mmekula ugali wake, alafu mwisho wa siku unakuja unamdhalilisha katika mitandao ya social medias. Sio vizuri, kwa sababu hiyo ni issue ya familia. Bora Mama Diamond Platnumz kama kuna kitu kama hicho ambacho alikuwa anataka akiseme, angemuita mzee Abdul alafu akamaliza. Na hivyo ni vitu ambavyo hata mzee Abdul ameweza kusema kupitia interviews ambazo amezifanya kuwa ni bora tu angeniita kama huyu mtoto sio wa kwako, basi mimi ningekubali kuliko hiki kitu ambacho amekifanya. Sasa mambo yanazidi kuwa ni mengi, mambo ni nyomi, na huyo ni SoudBrown ambaye ameweza kusema hivyo kuwa Mama Diamond Platnumz anafanya kiki ambazo hazina maana wakati yeye ni mtu mzima, hana adabu. Mpenzi mtazamaji, sasa kutokana hiki ambacho SoudBrown amekisema, wewe una lipi la kusema? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia Romyjons kwa kile ambacho amekisema, je, Queendarleen atafukuzwa Wasafi au itakuwaje? Pia usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, lakini pia ili usipitwe na burudani zote ambazo tunaziposti kupitia matukio, mastori pamoja na habari zote ambazo zina trend pamoja na kumake headline kila siku, basi subscribe kwa kubonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele, like, share na ukomenti. Asante. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata notifications na matukio yote. Bye bye.